Wazuieni wasikae na watoto wao. Yaani wawe bize na shughuli, ila watoto wao wasikae nao. Washawishini wake zao waende kufanya kazi na waume zao wafanye kazi siku 6 au 7 kwa juma, saa 10 hadi 12 kwa siku, ili waweze kumudu mitindo ya maisha yao aghali, yani maisha yaliyo juu wayamudu. Wafanye kazi na wafanye kazi, yani bize na kazi. Na ndio maana unashangaa leo watoto mlionao sasa hivi vina adabu mbaya, vingine havijui. Nilikutana na toto moja hivi limemaliza kidato cha 6, alijua hata kupika ugali na lilibinti limeweka manywele yake huko marefu mpaka huku, ukiliona unaliona ni binti la maana, lakini alijui kupika ugali. Ukiliweka lipika ugali napika matoto toto. Form 6. Wapi hayo maisha hayo? Nyinyi wazazi wetu mliokaa hapa hamkuwa nayo, kwa sababu wazazi mnaona kipaumbele ni kupeleka shule, huna time na kukaa na mtoto wako. Watoto wamekwenda na tunazaa sasa hivi vizazi, watoto waliopo sasa hivi ni vizalia vya ajabu. Na sijui kama ninyi wazazi mliopo hapa mtakapolala mauti, sisi mliotuacha itakuwaje? Gen Z sijui itakuwaje. Na ndio kanisa la kesho. Bize na mambo, endeleeni tu kuwa bize na uvuvi, bize na biashara, watoto mpati fursa ya kukaa nao. Anasema lakini hili ni jambo muhimu zaidi, sisimueni akili zao kupita kiasi ili wasisikie tena sauti ndogo tulivu ya Mungu, mamiziki, mamidundo. Na sasa hivi pasta ukija ukahubiri hapa pole pole, pasta hawakuelewi mpaka uruke. Eti nije tu nianze kusema Mungu anasema ya kwamba siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, watu unashangaa mtu anaanza tu kufanya tayari. Mungu atutie nguvu. Basi naomba nimalizie tu nukuu wakati anajiandaa. Lakini hili ni jambo muhimu, sisimweni akili zao kupita kiasi ili wasisikie tena sauti ndogo tulivu ya Mungu. Waghilibuni wafungue redio au wapige muziki wanapoendesha au wakiwa wametulia. Leo mamiziki kila sehemu. Zamani wazazi mlikuwa na ile miziki, Ewe baba wewe, amka kumekucha we, kamata jembe na panga we, twende shamba. Lakini leo baby nikikuona na banwa na haja. Yaani ndio mamiziki yanayopigwa hayo, na watu wana enjoy kuanzia safari mwanzo mpaka mwisho. Ni mapenzi mapenzi, upumbavu mtupu, bali mbaya sana. Washawishini wadumu kufungulia TV, DVD, MP3, iPod, radio na kelele zingine kuvuruga ziendelee wakati wote majumbani mwao. Kelele na shughuli hizi zisizokoma zinazonga akili zao na kuvunja uhusiano wao pamoja na Kristo. Alafu anamalizia anasema, jalizeni majumbani mwao majarida na magazeti, zongeni akilini mwao kwa habari saa 24 kwa siku, ingilieni nyakati zao za kuendesha kwa kuweka mbao za matangazo, gharikisheni masanduku yao ya posta kwa vikorokoro vya barua. Bahati nasibu ndio unakuta hata kwenye simu humo, orodha ya vitu vya kuagiza, kila aina ya gazeti la habari na ofa za promotion, bidhaa za bure, huduma, matumaini ya uongo. Wavurugeni kwa kelele za huduma. Poleni wale mliopigwa na LBL. Barua pepe, jumbe za maandishi na miito ya simu kuanzia wanapoamka hadi wanapoenda kulala vitandani mwao usiku wakiwa wamechoka, hawana hata time ya kusoma neno. Hata kwenye maburudisho yao washawishini wafanye kupita kiasi. Msiwaruhusu watoke kwenda kufurahia furaha rahisi za asili. Badala yake wapelekeni kwenye matukio ya starehe, matukio ya michezo, matamasha na kwenye filamu. Umechoka, unaanza filamu zisizoisha. Anasema wanapokutana kwa ajili ya ushirika wa kiroho, waingizeni kwenye masengenyo na mazungumzo duni kiasi kwamba wataondoka wakiwa na dhamiri za hali za hati na hisia zilizovurugika. Msiwaruhusu wahimizane wala wainuane. Washikilieni wale wenye karama ya kufariji, hususan katika shughuli nyingi na katika uchovu. Leo hii meza ya Bwana, tunaingia kwenye Pasaka. Zamani tulikuwa tunaimba nyimbo, lakini leo kwenye Pasaka watu hapo wanatawadhana miguu, lakini wanapiga story, hakuna anayeimba. Kwenye Pasaka watu wanapiga gumzo zao, hakuna ambaye ana time na masuala ya wokovu. Anyway, zaidi ya hayo yote, wanapokutana pamoja wazuieni wasiombeane. Endapo akilazimika, wacheni wajihusishe katika huduma, lakini jazeni maisha yao kwa harakati nzuri nyingi sana kiasi kwamba hawatakuwa na muda wowote wa kutafuta nguvu kutoka kwa Kristo. Muda si mrefu watakuwa wakifanya kazi kwa nguvu zao wenyewe, huku wakitoa mhanga afya na umoja wa familia zao kwa ajili ya ustawi wa kazi yao. Nasi tutakuwa washindi.
Hatimaye anasema ulikuwa mkutano wa aina yake, nao malaika wakaondoka kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao, wakijaribu kuwafanya Wakristo kila mahali wawe na shughuli nyingi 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 sana na kuharakisha huku na kule. Haya ndiyo ambayo yanatokea mpaka sasa, na amefanya hata Yesu akawie kuja. Tusimame. Ninawatia moyo washiriki wenzangu. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunasoma haya kama vituko, lakini naomba tuamke. Naombeni tuamke. Shetani ametutenda sana kwa akili, si itoshe. Unajua hata wakiamka watu wachache kwenye kambi la Mayolo, hata 10 tu, wakanuia kwa dhati, na katika kao 10 ukawa ni wewe, hata wasikilizaji wetu mnaotufuatilia ukawa ni wewe tu, ukakubali kuamka, ukweli ni kwamba Mungu atafurahi sana, na kupitia kwako moto unaweza ukawaka mkubwa sana. Baba, asante. Ninakuomba tu tusaidie. Shetani ametutenda kwa akili mno. Yaani ametufunga, ametufunga, ametufunga kiasi kwamba hata target ya ujio wako tumesahau.